Bid'a katika istilahi ya wanazuoni kama vile Imam Shatibi anasema maana yake ni ikhtira'u shay'in fi din, ni kuzua kitu katika dini. Kitu hicho kinachozuliwa na kubuniwa katika dini, tudahi at-tariqa ash-shar'iyya, tudahi kinakuwa kitu hiko kimefanana na tariqa iliyokuja katika dini ya Kiislamu.
Kuzua sio matatizo, matatizo ni dhalala na sayia. Sasa na dhalala na sayia itakuwa vipi? Imejulikana bid'a itafuata maongozi, haiitwi bid'a. Ni sharti bid'a ikhalifu, kama tutakueleza aqwali ulama. Mmoja wao ni Ibn Taymiyyah katika fatawa zake Majmuu al-Fatawa na katika Fatawa al-Kubra akanena, wal bid'atu ma ulima mukhalafatuha lilkitabi was sunna, bid'a ni iliyojulikana kuwa imekhalifu kitabu na sunna, si imeongezwa juu ya kitabu na sunna, imekhalifu ma ulima
Maana ni kama ambaye ile yale yaliyomo katika ibada katika sheria yalikuwa hayatoshi, sasa watu wakaongeza mengine yaliyofanana na haya ya sheria na ibada ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu zaidi. Mubalagha. Lesh mubalagha? Kwa sababu yale yaliyomo hayatoshi, ndio sisi tuongeza.
la kuongeza katika dini hayo ni bid'a. Kuweka kitu kikakhalifu mpango wa dini, ndivyo walioelewa ulamai wote. Na ni shida sana kufahamu ulivyofahamu wewe kuliko kufahamu namna inayotakikana kufahamu. Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani katika Hadi Sari Muqaddimat Fath al-Bari akasema bid'a vigawanyo vitatu. Kuna bid'a ambayo kwamba inakubaliwa, na kuna bid'a inayokataliwa, na kuna bid'a wa ma la wala haikubaliwi haikataliwi. Ikubaliwao ni iliyoafikiana na kitabu na sunna, ikataliwao ni iliyokhalifu kitabu na sunna. Wa ma la wala ni ambayo haikukhalifu wala haikuafikiana. Kisha akaisherehi mambo kama haya. Hizi ndio baadhi ya taarifati za ulamai kwa ufupi kuieleza bid'a.
Bid'a maana yake wanazuoni wametupa istilahi mbalimbali za bid'a, tutasoma kama vile kina Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi qala kullu ma uhditha fi shari'ati la asla lahu wala dalila yadullu alayhi, ni kila kitu kilichozuliwa, kilichobuniwa, kilichoongezwa fi sharia, katika sheria, la asla lahu, kitu ambacho hakina asli, hakina mashikilio, hakina pahala pa kushikilia kitu hiko, kimewekwa, kimebaki muallaqa, hakina pahala ambapo kinaweza kitu hicho kikarudi katika asli fulani kwenye sheria. La asl. Maana ya kusema la asl yani la dalila yadullu alayhi, hamna dalili inayosimama na kitu hicho ambacho kilichobuniwa.
Ibn Abdussalam Sultan ulama Izzuddin Ibn Abdussalam, kwa namna aliohaki al-Imam an-Nawawi amesema wal bid'atu tanqasimu ila khamsati aqsam, bid'a gawanyika vigawanyo vitano. Akaeleza kuna bid'a ya wajibu, kuna bid'a ya sunna, kuna bid'a ya makruhu, kuna bid'a ya haramu, kuna akaeleza. Kisha akasema hivi vigawanyo ni ile dharura ya kile kitu ambacho kwamba kitaongeza le wa kullu ma yutawassalu bihi ila wajibin fahuwa wajib wa kullu ma yutawassalu bihi ila sunnatin fahiya sunna. Jambo lolote ambalo kwamba huwezi kufikia wajibu mpaka liwekwe jambo kama kile kwa wakati kama ule, linaweza kuwa ni wajibu. Ibn Abdussalam akazieleza bid'a kwa uzuri sana. Imam Nawawi na Tahdhib al-Asma wa sifa wa lughati kwa njia nzuri.